Miongoni mwa kazi kubwa ambayo serikali imeendelea kuifanya ni kuhakikishia wewe Mtanzania unapata huduma bora kabisa za kijamii ambazo hizo huduma zitakufanya ukue kiuchumi, lakini pia maisha yako yaweze kwenda vizuri. Na miongoni mwa vitu muhimu kabisa ambavyo serikali imeendelea kujielekeza katika kuviboresha ni pamoja na suala la miundombinu. Kwenye miundombinu kuna barabara ambazo zinaendelea kujengwa mpya na nyingine zinatanuliwa, lakini pia kuna ujenzi wa madaraja ya juu pamoja na madaraja ya kawaida ambayo yanaendelea kujengwa kuhakikisha tu kwamba mji wako unakuwa bora zaidi, lakini pia unarahisisha huduma za usafirishaji. Daraja la Mkapa ni miongoni mwa kazi nzuri kabisa ambazo alizifanya mhandisi Patrick Mfugale katika kipindi cha uhai wake. Juzi nilikuambia kwamba miongoni mwa madaraja makubwa ambayo yamejengwa hapa nchini Tanzania, kati yayo yote ni michoro ambayo aliichora Patrick Mfugale, injinia huyu, katika kipindi cha uhai wake. Sasa daraja hili la Mkapa ndilo daraja refu zaidi hapa nchini Tanzania. Kama kuna madaraja unayafahamu, kuna daraja hapa Dar es Salaam Kigamboni, daraja refu refu, lakini hili la Mkapa ndilo daraja refu zaidi hapa nchini Tanzania. Urefu wake ni mita 970.5. Urefu wa daraja hili ni mita 970.5 ikiwa inapita katika mto Rufiji huko mkoani Pwani. Daraja hili limegharimu dola za Kimarekani milioni 30, yani ujenzi wake kuanza kwake mpaka kukamilika zimegharimu pesa hizo. Sasa huenda unajiuliza pesa hizo zilitokea wapi? Kujengwa kwa daraja hili zilitumika fedha ambazo tulipata kwa hisani kutoka Kuwait, OPEC pamoja na serikali ya Saudi Arabia. Sasa daraja hili rasmi alizindua rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa, na kama tunavyofahamu Benjamin William Mkapa kwao mahali alipozaliwa ni Mtwara. Kwa hiyo daraja hili lilikuwa ni kilio kikubwa cha watu wa mkoa wa Mtwara, Lindi pamoja na mikoa ya kusini, kwa sababu kuna maafa makubwa ambayo yalikuwa yanatokana na daraja lile, au kabla ya kujengwa kwa daraja lile mafuriko yalikuwa yakitokea mara kwa mara yaliyotokea katika mto Rufiji. Kwa hiyo Agosti 2 mwaka 2003 ndipo rasmi daraja hili lilizinduliwa. Tukumbuke kwamba mwaka 1974 kama ambavyo nimekuambia, katika mikoa ya kusini kumekuwa na matukio mengi ya mafuriko, lakini mwaka huu yalitokea mafuriko makubwa sana ambayo yalileta athari kwa wananchi wa mikoa ya kusini. Baada ya kitambo kidogo, serikali mwaka 1995 sasa wakaja na mkakati rasmi wa kujenga daraja la kudumu ili kutatua hizo changamoto ambazo wananchi wamekuwa wakikutana nazo. Kuna faida nyingi sana za ujenzi wa daraja hili la Mkapa, ikiwa pamoja na kukuza shughuli za uwekezaji. Tunafahamu mkoa wa Pwani ni miongoni mwa mikoa hapa nchini Tanzania inayoongoza kwa uwekezaji hasa kwenye masuala ya viwanda. Lakini pia daraja hili limerahisisha sana shughuli za kilimo. Lindi huko Mtwara zinatoka korosho. Kwa kupitia daraja hili shughuli zote za kilimo zimerahisishwa. Wakulima wanasafirisha kiurahisi bidhaa zao kuleta sokoni. Lakini pia jumla ya yote huduma za kijamii zimerahisishwa. Zile changamoto ambazo walikuwa wanakumbana nazo wananchi kipindi mafuriko yanatokea sasa hivi hazipo tena. Huu ni ujenzi wa daraja ambao ni moja kati ya alama kubwa alizoziacha hayati Benjamin William Mkapa. Nikikwambia ni alama, ni kwa tafsiri kwamba wananchi wa Lindi Mtwara ukiwauliza kitu ambacho kikubwa watakikumbuka kwa hayati Benjamin William Mkapa, watakutajia daraja hili. Mimi ni Kisa Daniel, picha za juu na za kawaida amezipiga Robert Asgard. Tukutane katika mradi mwingine.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.